Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa siku ya leo ameweka picha nzuri kabisa wakiwa na mpenzi wake, lakini pia ishara ya ujauzito ulikuwa bayana kabisa, na mchekeshaji huyo alimshukuru Mungu kwa kumwezesha kuishi na hatimaye kukaribia kuona zao lake baada ya miaka 41 ya kutua duniani. Shanielewa bana, eh?
Wow.
Na Omondi alijifananisha na hadithi ya Sara na baba wa imani, namzungumzia Abraham kutoka kwenye Biblia, ambao walilazimika kusubiri kwa miongo kadhaa kabla ya kupata mtoto wao wa kwanza wa kimiujiza, namzungumzia Isaka. Yes, sasa ameandika Kiingereza kirefu kweli kweli kwenye kile ambacho alikiposti. Acha mimi nikutafsirie kwenye hichi ambacho amekiandika. Ameandika kwamba imenichukua miaka 41 lakini hatimaye Mungu amenibariki na tunda la viuno vyangu. Nahisi kama Sara wa Abraham anayetajwa katika Biblia. Bana, aliongoja maisha yake yote kupata mtoto wake mwenyewe. Umeona bana? So hivyo ndivyo ambavyo Omondi ameandika wakati ameposti na kuweza kushare furaha hizi ambazo yuko nazo yeye pamoja na nani na mpenzi wake.
Na mpenzi wake.
Umeona bana?
Yeah.
Sasa kwa sababu tunakwambia yeye anatangaza hivi ni miezi michache baada ya kutangaza kuharibikiwa na mimba yao ya kwanza. Akasema ili changamoto ya mimba kuharibika ni kitu ambacho tumekuwa tukikisikia mara kwa mara kinatokea kwa baadhi ya wajawazito, lakini pia kimemkuta mpenzi wa kwake mtu mzima Eric Omondi. Tukasema si mbaya, tukamtafuta Dr. Daniel Michael kutoka hospitali ya Muhimbili na mtaalamu wa masuala ya wanawake kutaka kujua, Chaneleo bana, kutaka kufahamu nini ambacho huwa kinasababisha.
Kwa majina anaitwa Dr. Daniel Michael, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, pia ni daktari bingwa mtaalamu wa operation matundu madogo madogo katika uzazi au katika njia za uzazi za mwanamke. Nashukuru mwandishi kwa swali zuri sana. Kupoteza ujauzito imekuwa ikiulizwa kwa nini. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kumfanya mwanamke mjamzito kupoteza ujauzito wake. Pengine labda mama ana uvimbe kwenye kizazi, inaweza ikasababisha mama huyu akapoteza ujauzito, kwamba ile nyumba ya uzazi haina mazingira mazuri ya huyu mama kuendelea na ujauzito. Muda mwingine maambukizi ya bakteria, virusi vingine ambavyo vinasababisha ujauzito kutoka. Muda mwingine ni hormone labda hazija balance. Muda mwingine shida ya kimaungo kwa mwanamke inafanya pia ujauzito kuweza kuharibika. Kwa sababu ziko nyingi. Muda mwingine kazi ikiwa nyingi, mwanamke anainama kwa muda mrefu, pia ujauzito unaweza kuharibika.
Okay.
Pia labda ajali, sababu ziko nyingi.
Sawa sawa Dr. Daniel. Sasa hebu tuangalie kwa upande wa mawazo, yaani zile stress zinawezekana zikamkumba mwanamke mjamzito, na hiyo nayo pia inaweza ikawa sababu ya ujauzito kuharibika ama mimba kutoka.
Mawazo, tusema mawazo mpaka itokee ni kuna effect ya kisaikolojia. Tukisema mawazo, tunajua mtu ukiwa na mawazo au tunasema lugha nyepesi stress, kuna homoni inazalishwa mwilini. Mwanamke huyu anaweza akapata pia uchungu kabla ya miezi 9. Anashangaa labda anawaza vitu vingi, ana stress, labda wiki ya labda miezi 5, shangaa mimba inaharibika. Kwa hiyo mawazo yana, yani mawazo lakini sio ya kawaida. Unawaza ule nini, labda haya mawazo ambayo yanamwathiri huyu mama moja kwa moja kwa muda mrefu, anayawaza, anamwathiri kisaikolojia, anapata sonona, anapata shida ya kuwaza sana, na inaweza ikampa, kuna homoni moja huwa inaongezeka inaitwa cortisol, inasababisha uchungu, lakini hali hii mpaka mawazo hayo yani hayo kweli yamemwathiri huyu mama, sio haya ya kawaida ule nini jioni wa.
Bana. Lakini Dr. Daniel, unajua kuna baadhi ya scenario zinakuaga mitaani mitaani, sasa pia kwa vijana, mtu anakuambia bana Flagyl ile mtu akiipiga tu hivi ujauzito
Yeah. Kwa sababu ya uchungu, yani watu wanatafsiri kwamba ule uchungu ule unaweza kufanya kwamba ujauzito utoke.
Ukaharibika. Yani kila mtu kuna baadhi ya watu wanakuwa na scenario za mawazo yao ya dawa tofauti tofauti. Bana, ukitumia dawa hii mimba inaweza ikatoka kama ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi. Natamani kujua labda kuna baadhi ya dawa ambazo zinawezekana kusababisha ujauzito kuharibika au kutoka.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa swali zuri. Of course swali hili limekuwa likiulizwa sana, lakini kidonge, kila kidonge au kila dawa ambayo iko duniani unaweza, kwa sisi wataalamu tunaweza tukajua, je, ni salama kwa mama mjamzito au sio salama. Kwa hizi dawa, kuna dawa zingine ambazo si salama kabisa, yaani tunasema tunatoa, yaani daktari akitoa na bibi analinganisha, je, kati ya faida ya dawa na hasara ya dawa kwa mama mjamzito. Kwa kila dawa, mfano kama umesema metronidazole Flagyl, Flagyl ni dawa ambayo haina shida wakati wa ujauzito, haina shida ukiinywa kwa sababu sahihi, kwa dozi sahihi.
Bana. So daktari ameweza kuzungumzia kwa undani kabisa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea ama tunasema ni visababishi ambavyo vinapelekea mimba kuharibika, lakini pia juu ya mawazo kwa mwanamke inakuwaje akiwa mjamzito, na kuna mawazo ambayo ameongelea, sio mawazo tu haya tu, mawazo yametokea basi mwisho wa siku mimba ikaharibika, lakini pia kuhusiana na baadhi ya dawa mbalimbali ambazo zimekuwa zikihusishwa kwamba hichi na hichi kinaweza kusababisha hivi. So ameweza kuzungumzia kwa undani kabisa, na hichi tumeweza kukisogeza hapa kutokana na kile ambacho kilichomkuta Eric Omondi before ya sasa hivi kuweza kututangazia furaha ambayo yuko naye ya kutarajia kupata mtoto. Umeshanielewa eh?
Akiwa na umri wa miaka 41, si mchezo.
So mchezo bana.
Okay, na hiyo ilikuwa ni nafasi ya tatu ya Shout Out to Yourself, kuhakikisha basi unaenda nasi bampa to bampa.